Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusu assignments katika Java. Vipi tutaweza kuassign values mbalimbali katika variable zetu baada ya kuona jinsi ya kudeclare variable katika video iliyopita. Sasa leo ni juu ya kuweza kuassign values zetu katika hizo variables. Assignment hii inaruhusu values kuweza kuwekwa katika zile variable zetu. Katika Java tuna assign value kwa kutumia alama ya sawasawa. Na symbol hii katika Java inaitwa kama ni assignment operator. Ile jina la assignment operator limekuwa likitumika katika language nyingi tu, hata katika Java nayo alama hii ya sawasawa inatumia ile jina la assignment operator. Kwa hiyo kwa sababu inatumika kuweza ku assign variable na value yake. So simple assignment huandikwa kama ifuatavyo, ambapo kutakuwa na variable name, jina la variable yetu, then itafuata hiyo assignment operator, alama yetu sawasawa, kisha itakuja value, thamani ya hiyo variable yetu. Hiyo variable yetu kitu ambacho inaenda ku store, kwa hiyo value yake itakuwepo hapo, then utafunga hiyo statement kwa semicolon. Ukiangalia hapa chini kuna mfano hapa, age ndio variable name yangu, then sawa sawa ndio hiyo inaenda ku assign sasa, ukiona sawa sawa tu, then kuna value yetu ambayo ni 27. So 27 itabebwa ndani ya hii age. Kwa hiyo age yetu itakuwa ni value yake ni 27. Utafunga semicolon kumaanisha ni mwisho wa hii statement. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeshaweza kuassign value katika variable yako. Kwa mfano tupo na hiyo variable yetu ya age ambapo tumeipa value yake ambayo ni 27. Kwa hiyo statement hiyo inaweza ikasomeka kama ifuatavyo. Set value ya age kuwa ni 27, unaweza kuisoma kama hivyo, ama pia unaweza kuisoma kuwa age ni sawa sawa na 27, maana yake age value yake ni 27. Pia unaweza kusoma kama hivyo hiyo statement yetu hapo. Baada ya kuassign value yetu kama hivyo, basi hiyo 27 itakwenda kuingizwa katika box ambalo limetengenezwa katika computer memory. Unapotengeneza program, utakapo declare hizi variables zinaenda kutengeneza space fulani katika memory, ambapo hizo space kama bado hujazi assign zinakuwa tupu, lakini ukiweza kuassign tu hizo variable zako ukazipa value zake, maana ile value itaenda kuingizwa katika hiyo sehemu husika. Kwa hiyo kama hapa tumeweka variable yetu ya age, tumeshatengeneza space fulani katika ile computer memory yetu, na tulipoipa value ya 27, maana yake 27 ikaenda ikaingizwa katika kile chumba ambacho tumekitengeneza kule ambacho kinabeba jina la age. Hivyo ndivyo ambavyo inafanya kazi hii variable katika computer memory. Kama utapenda, unaweza kuunganisha assignment statement yako ikiwa pamoja na variable declaration statement yako na kuweza kuipa initial value hiyo variable yako kama ifuatavyo. Kutakuwa na data type kwa sababu tunaenda kuunganisha baina ya declaration statement ile kuweza kudeclare ile na hii ambayo ni ya kuweza kuassign value katika variable yako. Kwa hiyo utaanza kama kawaida data type, mfano int hapa tumetumia, then itakuja variable name ambayo ni age kwa hapa tutaweka sawa sawa, then baada ya sawa sawa itafuata hiyo value yetu ambayo ni 27, tutafunga semicolon kumaanisha statement imeisha. Ukiangalia statement hii tayari tumeshaweza kudeclare hapa hapa na tumeinitialize ama tumeassign value yetu hapa hapa katika statement moja. Kwa hiyo statement hiyo ni sawa na kuandika statement mbili tofauti. Kuna wengine wataandika statement mbili tofauti, lakini kwa urahisi kama utahitaji ku initialize ama kuweza ku assign hapo hapo, basi ni vizuri kuweza kutumia statement moja tu kudeclare na kuassign value yako hapo hapo. Ila kama huhitaji ku assign value yako kwa muda huo, basi unaweza ku declare kama hivi, then ukaandika int age ukafunga semicolon, kwa tayari umeweza kuandika statement yako ya kufanya declaration ya hiyo variable yako ya age, na baadaye kama utahitaji kuitumia tena kuipa value hiyo variable yako, utachukua tu age sawa sawa na 27, utafunga semicolon, utakuwa tayari umeshaweza kuiassign value hiyo variable yako ya age. Sasa ingawaje kwa baadhi ya sehemu Java automatically itaweka wenyewe initial values kama variable wakati zinakuwa declared, ni vizuri kuweza kuweka initial variable ikiwa ni initial value yake. Sasa sometime unaweza ukaweka tu age, yani ukaweka int age, maana hapo umedeclare tu. Sasa automatic sometime Java wenyewe inaenda kuipa ile age pengine value, na inaweza ikaipa pengine sawa sawa na 0.
Hiyo ndio initial value yake ikawa imepewa. Na baadaye wewe mwenyewe baada ya kupata hiyo value yako unaweza kuiweka pale na isilete tatizo lolote. Hivyo ndivyo Java inavyoweza kufanya kazi. So mfano hapa tupo na int age sawa sawa na 2.5. Huu ni mfano mwingine huu. Tumedeclare variable yetu na kuassign hapa hapa value ya hiyo variable yetu. Sasa ukiangalia declaration hiyo hapo juu haitoweza kufanyiwa compilation katika Java. Nadhani unaweza kuniambia ni kwa nini. Okay. Sababu ni kuwa sehemu ya kulia ya mkono wangu ambapo ni sehemu ambayo inafanyiwa assignment, ina assign hiyo value yangu hiyo 2.5, hiyo ni real number. So haikutakiwa kuwekwa katika variable ya age kwa kuwa age inashikilia data type ya integers pekee. Ukiangalia huku tumedeclare kama hii variable yetu data type yake ni int, lakini huku katika kuassign tumekuja kuweka real number, maana yake tumeweka decimal number na int tunajua haipokei decimal number. Sasa hapo kuna error itatokea, na error hiyo ni error ya compiler error. Kuna error za aina nyingi, kuna syntax error, kuna compiler error hiyo, kuna runtime error, zipo error nyingi. Sasa hapa itatokea hii compiler error kwa sababu ya tatizo hilo. Huku tumeipa data type integer, lakini kwenye kufanya assignment ya hiyo variable yetu kuipa value, tumeipa value ya real number ambayo ni decimal number, na tunajua integer haichukui value ya decimal. Sasa labda unajiuliza hapo, je, kuna uwezekano wa kuweka whole number katika variable ambayo imedeclare kuweza kuchukua real number? Sasa jawabu ya swali hilo ni ndio, unaweza kufanya hivyo, kwa sababu statement ifuatayo ipo na usahihi kabisa. Mfano double data type yetu tumeitumia, then tukaweka jina la variable yetu ambayo ni age, tukaweka sawa sawa na 20, tukafunga semicolon, mwisho wa statement. Ukiangalia hapa data type tuliyotumia ni double ambayo tunaitumia katika real number, kutumia sana katika real number tunatumia hii namba ambazo zipo katika in form of decimal, kitu kama hivyo. Sasa tulipo assign, lakini huku tukaja kuingiza integer, na tunajua integer tulitakiwa huku katika data type tuweke data type ya int, lakini tumetumia double. Sasa hicho kitu hicho inawezekana, double ina uwezo wa kuchukua integer na hata real number kwa zinaweza zikachukuliwa zote hizo, ingawaje value iliyopo upande wa kulia wa mkono wangu ambao ni 20 inaonekana kuwa ni integers. So inaweza kushikiliwa na variable type ambayo itakuwa ni ya double, kwa sababu hakuna information itakayopotea. Kwa hiyo just inachukuliwa kama ni real number tu ambayo itakuwa ni 20.0 itaongezwa na 0 point. Nadhani tunakubaliana tukisema 20.0 ni sawa sawa na 20. Tunakubaliana sote kitu hicho ni sawa. Kwa hiyo itakuwa hamna kitu ambacho kimepotea hapo, hata ikiwa ni 10 itakuwa 10.0. Kwa hiyo itakuwa ni ile ile 10. Na ndio maana ukaambiwa double ina uwezo wa kupokea integer na hata zile real number. Pia unatakiwa uwe mwangalifu sana unapohitaji kufikiri kuhusu data type ya kuweza kuitumia katika hiyo variable yako. Kama itatokea hiyo variable inakwenda kubeba whole number na vile vile real number, basi ni vizuri ukatumia double type. Hii type ya double ndio nzuri kutumia kama value ambayo unatarajia hiyo variable yako kwenda kupokea itakuwa katika fomu ya real number na vile vile inaweza kuwa katika fomu ya whole number. Kwa hiyo utatumia data type ya double. Lakini kama variable yako itakuwa na value zilizo whole number tu, basi hapo ni vyema ukatumia data type ya int. Ingawaje double pia inaweza kutumika, lakini int ndio ambayo ipo designed kutumika kuhifadhi aina ya hizo values ambazo zinakuwa ni whole numbers. Kwa kumalizia tu, endapo utahitaji kuweza kuassign value katika character variable, utahitajika kuiweka value yako ikiwa ndani ya single quotations. Mfano, tutaanza na data type yetu hapa ambayo ni ya char, kimaanisha character hii. Tutaweka variable name yetu ambayo ni level sawa sawa assignment operator yetu. Tutaweka sasa hiyo value yetu ambayo ni hii herufi A ambayo ipo ndani ya hizi single quotations. Kwa utakapo declare variable ambayo ipo katika in form of char data type, basi ukiassign unatakiwa hiyo value yako iwemo ndani ya hizo single quotation. Na vile vile kwa string utatumia double quotation kuweka value zako ndani ya hiyo string na kuweza ku assign value yako na hiyo variable yako ambayo umeitumia.
Kwa hiyo inatofautiana na zile nambari zile tunaweza kuandika. Nambari hatutumii single quotation wala double quotation, lakini tutakapo assign character value basi tunatumia hizi single quotation, na tuki assign string tunatumia double quotation. Unatakiwa ufahamu kitu hicho. So kumbuka kuwa unahitajika ku declare variable mara moja pekee na baadaye kuitumia kuweza kuassign values mbalimbali. Kwa values zinaweza kubadilika, lakini unapo declare variable, ile variable yako haibadiliki, just zitabadilika zile values tu. Mfano hiyo age atakuja user wa kwanza, variable itakuwa hiyo hiyo ni age, lakini yeye atatia pengine huyo kaja miaka 17, akaja user pili, variable ni ile ile age, huyo akaja user pili akatia 20. Manake variable ni ile ile, lakini values zimebadilika kutoka ile 17 kwenda hadi 20 ya yule user pili aliyetia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo vitu vinafanyika katika Java. Kwa hiyo leo tutaishia hapo, usikose video zinazofuata, share kwa wengine wapate kujifunza kupitia video hii. Asante sana, nadhani umejifunza kitu. Usikose video inayofuata.